Sikia neno busara. Wanataka kikao na viongozi wetu wa klabu ya Yanga. Najua wanamtaka sio mhasibu wa mahesabu.
Ndio.
Hakuna shida, lakini kikao hicho tushawaandikia barua yao jana, tumewapelekea. Tunachokitaka sisi wawepo watu wa TRA na wawepo mamlaka za kiusalama za kiserikali.
Kwa nini TRA? Kwa nini TRA na mamlaka ya kiusalama? Kwa nini?
Kwa sababu zile pesa zingeingizwa kwenye akaunti ya Yanga, manake Yanga wangelipa kodi.
Pesa nyinyi si mlikubaliana na TFF kwamba hizi pesa ziingie, yani zilipie vibali vya wachezaji, si ndio mlivyokubaliana na TFF?
Walete evidence. Hakuna makubaliano hayo, watuonyeshe evidence, watuonyeshe risiti za malipo kuhusu mambo hayo wanayozungumza. Ila ukweli ni kwamba wale ni wadaiwa sugu, Yaani sio sisi tunawadai peke yetu, wale ni wadaiwa sugu.
Sio nyinyi ndio wadaiwa. Kwa hiyo sasa hapa nichoelewa kwamba nyinyi mnawadai na wao wanawadai, si ndio hivyo?
Yani Yani in short sio kama sio natudai, tushawaambia.
mnadaiana.
Tuleteni madeni yenu yote kwetu kwa maandishi, tena kwa evidence iliyokuwa kamili. Wewe hivi katika maisha yako labda nikuulize swali moja. Mimi wewe unanidai mathalan tuseme.
Ndio.
Hivi kuna mtu kakupatia pesa yangu mimi uniletee. Wewe una mamlaka gani ya kukata hiyo hela?
Ni makubaliano tuliyokubaliana mimi na wewe.
Sina makubaliano yote na wewe. Wale kama kweli wana makubaliano kwa jinsi wanavyotaka sifa ile taasisi, wangetoa vitu vyote hadharani. Wale kwanza matapeli, wale wezi. Misimu mitatu, 21 kwenda 22, 23 kwenda 24, 24 kwenda